Ni washukuru na kuwapongeza sana Halmashauri ya Mji Kondoa kwa jambo hili ambao wamelifanya, jambo kubwa kabisa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhamasisha na kuelimisha wananchi wetu waweze kujitokeza kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Ni jambo kubwa, kwa hivyo kipekee ni kushukuru sana mkurugenzi, lakini pia nikupongeze mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa jambo hili. Lakini pili ni wapongeze wananchi wote ambao tumejitokeza hapa leo kwa ajili ya mechi hii. Tunapoweka michezo na masuala mengine, maana yake ni kwamba michezo nayo ni sehemu ya shughuli zetu kwenye jamii. Michezo ni burudani, michezo ni mazoezi, lakini michezo pia ni ajira. Kwa hiyo tunakusanyika wote kwa pamoja tukiangalia vipaji vya vijana wetu, lakini kwa kutumia fursa hiyo hiyo tukikumbushana mambo muhimu ambayo tunayo kwenye taifa letu, lakini kipekee kwa wakati huu ni jambo kubwa la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo tunaliendea. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kuwakumbusha uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kupiga kura tarehe 27 ya mwezi wa 11. Tunaenda kupata fursa ya kipekee kabisa ya kuweza kushiriki kuchagua viongozi wetu kwa ngazi ya mitaa na vijiji na mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee ambayo niwaombe sana sisi wote tujitokeze. Lakini hatutafika mwezi wa 11 tarehe 27 na kuweza kupiga kura kama hatujajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kama ambavyo tumesema, uchaguzi huu ni wa serikali zetu za mitaa kwenye eneo letu hili. Sasa sisi wote tunatakiwa tujitokeze tukajiandikishe kwenye vituo vilivyoainishwa. Vipo vituo maalum kwenye maeneo yetu. Twende tukajiandikishe kwenye madaftari, daftari la mkazi liko pale, ili wewe utambulike rasmi vizuri kabisa kama mkazi wa eneo lile na uweze kupata fursa yako ya kupiga kura na kuchagua kiongozi wako katika mtaa wako. Basi sisi ni jukumu letu lililobaki kuhakikisha tunajitokeza, tunajiandikisha na kisha tunasubiri wakati unapofika mwezi wa 11 tarehe 27 tunaenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu.